Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Basi nasimama mbele ya madhabahu hii, ukombozi na urejesho, kurudisha sifa na utukufu kwake yeye ambaye hata nanyi naona kwa sura zenu Bwana amewatendea mambo makuu. Mmesimama, mmeshukuru, na hata nami nimeguswa. Kwa nini nisimame na kusema yale ambayo mimi wasiwezi kwa akili zangu? Basi ilikuwa mwezi wa 5, nilizamiria jambo, nilisikia msukumo, nilishirikisha watu walio sahihi, nilishirikisha watu ambao kumbe tayari nao walikuwa wanaguswa, na lilienda kama ambavyo niliweza kutamka. Kamshirikisha mtu wa Mungu, akaniambia pokea kama haja ya moyo wako inavyohitaji. Niweka azimio la kuwa na mwenza, nikaahidi kabla ya kongamano nitakuwa nimeshahitimisha, na kweli imetimia pasipo kikwazo. Shukuriwe watu wa Mungu mliosimama nami. Mungu awabariki sana. Kijana wa Yesu, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na mimi nasema Yesu yupo, anatenda, na hata wewe atakutendea usione umechelewa. Mungu awabariki.
Jina naitwa John Gerald Mwamino, nipo Igunga Tabora, mwenyeji wa hapa. Napenda kumshukuru Mungu mwaka huu, tangu mwanzo wa mwaka kulikuwa na misukosuko ya kipekee, magonjwa, shida, pilika pilika nyingi. Kwa kweli nasimama hapa kumshukuru Mungu mwaka huu, japo tumepitia katika hatua ya kugonjeka kwa watu wengi katika eneo hili ninaloishi, lakini wengine wamefika mahospitalini, wengine mpaka hali yao imefika mwisho. Lakini namshukuru Mungu, sijawahi kufika hospitalini. Namshukuru Mungu kwa kweli, nasimama kumshukuru Mungu, amenitetea, amenipigania, japo mambo ya mwilini, mafua, kikohozi yalitokea, lakini namshukuru Mungu. Napenda kumshukuru mbele ya madhabahu hii na naahidi shukrani yangu nitatoa Jumapili. Asante.
Namshukuru Mungu, maombi ya jana imenifungua. Kichwa changu kilikuwa kigumu, alafu hapa kwa mbele kilikuwa kama vile kinawaka moto, alafu nilikuwa natokwa na damu nyingi sana puani, lakini namshukuru Mungu nimepona.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu maana yeye ni mwema. Siku ya Jumapili nilitoka ibadani nikafika nyumbani nikakuta mtoto kazidiwa. Wakati nilimwacha haumwi kabisa, mtu mzima. Nikashangaa tatizo gani lililomkuta. Muda huo huo nikawaza niende kwa mchungaji wa zoni amwombee. Siku hiyo hiyo alimwombea mtoto akapona. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumshukuru mchungaji wetu wa zoni. Mungu akubariki sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya hilo, maana shetani alitaka kujiinua lakini Mungu akasimama.
Wanajiinulia wapi? Tuonyeshe anavyojiinuaga.